Shekhe alikuwa ni mfano bora, alikuwa ni mfano bora katika maeneo mbalimbali. Aliweza kubadilisha fani kutoka kwenye fani na umwezesha kuajiriwa, na akachukua fani ya dini na akawa mtu mweledi, na amefanya kazi kubwa sana ya kutumikia umma wa Kiislamu. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie haya ambayo tumeyaona kutoka kwake na sisi tuweze kuyaigiza na kuyaendeleza. Huu ni wasifu ambao mimi kwa yale machache ambayo niliweza kumfahamu shekhe, nimeona tunaweza kujifundisha kwake kutokana na haya. Na Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba wale wanaokufa katika njia yake wakiwa wanatumikia Uislamu, basi anasema kwamba wao hawajafa bali wako hai, isipokuwa nyinyi tu hamfahamu, na uhai wao ni kwa sababu ya yale mambo muhimu waliobakisha kuyafanya huwa yanaendelea kutumika na kuwa na athari katika jamii. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kunufaika na yale ambayo tumeyaona kutoka kwa shekhe wetu, na aiweke roho yake pema peponi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Huyo alikuwa Sheikh Isa Ponda, na hayo ndio tuliyataraji wasifu wa shekhe wetu Sheikh Yusuf Rajabu Mnenge kama ilivyotolewa na Sheikh Isa Ponda. Lakini kama nilivyosema, tutaendelea kutambulishana kwa kadiri wazungumzaji mashekhe watakavyoingia katika eneo hili. Tutambue uwepo wa shekhe wetu Twaha Suleiman Bani ambaye tunaye na atapewa nafasi ataongea pamoja na wale niliowasema hapo awali, lakini tunaye Sheikh Nurdin maarufu wa Kishki kutoka taasisi ya Al-Hikma Foundation akiwa na kijana Abdullahi Masawe, naye tutampa dakika aongee katika hadhara hii yale ambayo yeye anaona ni munasib katika eneo letu hili. Baada ya mzungumzaji wetu Sheikh Isa Ponda kutoa wasifu kwa ufupi sana wa Sheikh Mnenge, mzungumzaji wetu atakayefuata ni Sheikh Shaban Musa. Tunamwomba naye asogee hapa aongee. Wakati huo Sheikh Abdalla Ndauga anajiandaa, baada yake Sheikh Taha Suleiman Bani naye atapata fursa ya kuongea kile anachokifahamu kuhusiana na Sheikh Yusuf Rajab Mnenge. Fadhal mashkura Sheikh Shaban Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli ni siku ya huzuni, si siku ya sherehe. Nyoyo zinahuzunika na macho yanatiririsha machozi kwa kuondokewa na mzee wetu Sheikh Yusuf Rajabu Mnenge. Mengi ameyazungumza Sheikh Ponda, lakini jaribu kugusia machache kwa namna nilivyobahatika kumfahamu mzee wetu huyu. Kwanza kabisa imepokewa hadithi na inapatikana kwenye Sahih Mawarid al-Dham'an, Sahih Mawarid al-Dham'an, kutoka katika hadithi iliyopokewa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, a'maru ummati baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, a'maru ummati, umri wa watu katika umati wangu, baina 60 ila 70, umati wangu umepewa fursa ya kuishi kati ya miaka 60 mpaka 70. Wa aqalluhum man yajuzu dhalik, lakini ni wachache mno wanaovuka hapo. Sababu ya kuianza hadithi hii kwamba umri wetu sisi wa kuishi ni uchache, ni miaka 60 au wingi ni miaka 60 na ikizidi kidogo 70, lakini wanaofika kati ya 60 na 70 ni wachache mno. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Yusuf Rajabu Mnenge Tuliwahi kufanya mahojiano naye mwaka 2015 kwa lengo la kuhifadhi kumbukumbu za wanachuoni wetu. Na mahojiano haya tuliyafanya kupitia katika gazeti la Iman. Tulitoa takriban majarida mawili kueleza taarifa zake. Kwa ufupi kabisa, Sheikh Mnenge alizaliwa 1932. Kwa unazungumzia takriban miaka 89 ndio umri wake mpaka leo anafariki dunia. Kwa hiyo hao ni katika akalu man yajuzu dhalik, ni katika watu wachache waliovuka ile 60 na kufika katika 70. Kwa hiyo amekufa, amezaliwa 1932 mpaka leo tunazungumzia ni ana umri wa miaka takriban 89. Shekhe katika uhai wake alisema kwamba amezaliwa Ujiji kule Kigoma, lakini ilikuwa desturi ya wazee wao wakati ule, huwezi kwenda kuanza shule mpaka uanze kusoma madrasa kupata elimu ya dini. Kwa hiyo elimu ya awali kwa zao ilikuwa ni kwenda kusoma madrasa kwanza, halafu ndio uende ukaanze darasa la kwanza. Kwa kijijini kwao pale akasomeshwa Qur'ani na wazee wake, akiwemo babu yake mzee Ibrahim Kabeke. Kisha ndipo alipopelekwa kuanza darasa la kwanza. Wakati ule masomo ni miaka 6. Alipoanza darasa la kwanza tayari amekwenda shule, ana uwezo wa kusoma na kuandika kwa ufasaha. Kwa hiyo miaka 6 hiyo yeye aliisoma ndani ya miaka 3 tu. Darasa la kwanza walimu walipoona uwezo wake mkubwa walimvusha na kumpeleka darasa la 3. Mwalimu mkuu wa shule alipoona ana uwezo mkubwa akamtoa darasa la 3 na kumpeleka darasa la 6. Darasa la 6 akasoma na akafaulu kwenda middle school. Kwa hiyo akasoma shule ya msingi kwa muda wa miaka 6 kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Akapelekwa middle school akafaulu. Shule ya akapelekwa Mwanhala Tabora. Baada ya pale shekhe akafaulu vile vile, ndipo alipochaguliwa kwenda kusoma elimu masuala ya utunzaji wa mifugo. Lakini elimu hii ya mifugo, babu yake mzee Ibrahim Kabeke akaingia wasiwasi, akamwambia mjukuu wangu huyu akenda kuanza kusoma mambo ya mifugo, itafikia wakati atatakiwa ashughulikie nguruwe, na hawa ni wanyama najisi kwetu sisi. Kwa hiyo akamshauri aache mifugo ende akasome misitu. Kwa hiyo shekhe alianza matata ya kugomea kuhudumia mifugo sambamba na wenzake shuleni, kwa sababu alishaingizwa katika kitengo hicho, lakini alionekana kwamba haendi kufanya huduma kama anavyofanya wenzake. Mwalimu alipomwita na kushauriana naye akamwambia, bwana, mimi kwetu hii dini yangu hainiruhusu kutoa huduma hizi. Ndipo alipohamishwa kutoka kwenye mifugo na kupelekwa kwenye misitu. Akasoma kwenye misitu kwa muda na akamaliza diploma yake ya misitu. Alisema yeye enzi hizo Tanganyika, wataalamu wa misitu wenye shahada hiyo ya diploma pamoja na yeye hawakuwa wanazidi 4. Kwa hiyo akapata fursa ya kuitembelea nchi nzima na kujua mambo mbalimbali ikiwemo hali ya Waislamu. Baada ya hapo alitoa huduma katika wizara hiyo ya misitu kwa muda usiopungua miaka 27. Ndipo baadaye kama ilivyoelezwa hapa, hamasa ya dini ikamchukua, akaona aache kazi arudi tena kujiendeleza katika masomo ya dini. Kwa hiyo alipoacha masomo mtu mzima, akaja katika chuo cha Al-Markazul Islami Al-Masri cha Dar es Salaam cha Ng'ombe. Wakati huo chuo kile kimejengwa na kililenga mashehe. Walikuwa nasoma pale kina Shekhe Kasim bin Juma na wenzao, mashehe wote wa mjini walikuwa wanasoma pale Enzi za kina Shekhe Abdul Tawwab, Shekhe Mnenge akiwa mtu mzima, na hii ni kumbukumbu kanikumbusha ndugu yangu, ndugu wa Shekhe Juma Poli, ambia Shekhe alikuja darasani analetwa akiwa mtu mzima. Tukashangaa huyu babu kafuata nini hapa? Basi alikuja pale na utu uzima wake, kaingia darasani kusoma kama wanavyosoma watu wengine. Lakini haikuchukua muda akafanya mipango, ndipo alipopata scholarship ya kwenda kujiendeleza zaidi katika nchi ya Saudi Arabia katika kitivo cha hadithi. Sasa wakati anakwenda na kurudi masomoni, ndipo na sisi tukapata bahati ya kuanza kujuana naye katika harakati mbalimbali za mihadhara na vitu kama hivyo. Na kubwa alilomchukulia ni swala la muandamo wa mwezi, ndio mwenyewe alilishika sana na kuweza kuzungumza kutokana na mazingira ya wakati ule. Sheikh alipata tabu sana katika harakati hizi, na yasema hayo kwa sababu wakati huo miji hii ilikuwa na wenyewe. Hivyo kuja na jambo ambalo linaonekana kiroja ilikuwa ni jambo linataka ujasiri wa hali ya juu. Sasa shekhe kwa kuwa alisoma kitivo cha hadithi, alitaka kuwalea watu kuzisoma zile hadithi na kuzitekeleza kwa vitendo. Ndio moja alizungumza Sheikh Ponda hapa kwamba masuala ya kutoka viwanjani na kwenda kuswali Idi. Swala ya kutoka kwenda kuanza viwanjani, mwanzo kabisa, ya kwanza kabisa iliswaliwa bondeni hapo kwa Sheikh Mayunga nyumbani, ndio ilianzia hapo. Ya pili watu wakaona kwa nini tukae ndani, watu wakatoka na kwenda katika mtaa wa Morogoro na Turiani, sasa hivi inaitwa Kawawa Road na Morogoro Road, ambapo ndipo ulipo msikiti wa Kichangani kwa sasa hivi. Ndio swala ya pili au ya wazi ya kwanza iliswaliwa pale na watu wasiozidi kama 10 hivi, akiwepo mwanamke Jamila yule Mjamaika. Katika hali kama hizi watu wasiozidi 10, watu wanapita wanazomea, sababu ilikuwa kuswali uwanjani tunachekwa na kuonekana kama mnaswali kwenye najisi. Lakini wazee hawa walisimama imara katika kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda wake mwingi ninavyomfahamu aliutumia katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni hatima njema aliyoionyesha mzee wetu katika maisha yake. Jambo la mwisho ambalo ningependa kusema linatoka katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim au iliyonukuliwa na Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu akisema kwamba sahaba Uthman bin Affan radhiyallahu anhu anaeleza kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha faragha min dafni al-mayyit qama alayhi wa qala istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Ni jambo ambalo ningependa kulikumbusha. Sahaba Uthman bin Affan radhiyallahu anhu anatukumbusha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maziko. Anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah rehma na amani juu yake alikuwa katika maisha yake, na hasa idha faragha min dafnil mayyit, alipokuwa anamaliza kumfukia maiti kaburini kwake. Kile kitendo cha kumtumbukiza maiti kaburini, kufukia na kumaliza kufukia, qama alaihi, Mtume alipoitamatisha tendo hilo, qama alaihi, alikuwa anasimama. Na tunapozungumzia qama alaihi, hatuna maana lazima watu wote wasimame wima. Hata ikitokea kuna watu kwa sababu mbalimbali wamelazimika kukaa, na kwa sababu yako riwaya zinaonyesha Mtume wakati mwingine alichutama katika maziko. Kama alaihi, maka alikuwa anachukua muda kidogo kitambo kusimama au kujumuika pamoja na aliyokuwa nao. Kisha alikuwa anasema istaghfiru li akhikum, muombeeni maghfira ndugu yenu. Na tunaposema muombeeni maghfira ndugu yenu, al-ghafru yani as-satru wal-wiqaya. Istaghfiru li akhikum, Muombeeni maghfira ndugu yenu, semeni Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, wasalu lahu tathbita, na muombe thabati, mseme Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, fa innahu alana yusal. Kwa sababu hivi sasa baada ya sisi kumaliza kufukia hapa, huyu bwana hivi sasa anaulizwa. Kwa hii ni sunna tuikumbuke ndugu zanguni. Baada ya kumaliza kumzika mzee wetu, kwanza ni kumswalia atakapoletwa hapa msikitini, ambayo ndugu zetu wanamuosha huko, kumvika sanda, kisha ataletwa msikitini kwa ajili ya kumswalia. Baada ya kumswalia tutaondoka kimya kimya kwa kufuata sunna ya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea makaburini, na huko atazikwa, na baada ya kuzikwa takiwa tumuombe maghfira. Na hapa tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora na dua yake inakubalika zaidi kuliko mtu yeyote yule. Lakini ilipofika mahali pale hakumwachia mtu kutawalia jambo hilo, kwa sababu fa innahu alana yusal. Kwa hiyo ni fursa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo hilo hakumwachia mtu yoyote atawalie eneo lile, bali alijumuisha watu wote, kila mtu mmoja kwa kabuli yake aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amuombee maghfira ndugu yetu kwa kusema Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziko riwaya zinasema kwamba muda uliokuwa unatumika katika kuomba dua hii ni kitambo kidogo, kama vile ambavyo mtu anaweza akachinja ngamia wake na kuweza kumchuna na kugawagawa ile nyama muda usiozidi kati ya dakika 20 na 15, watu wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi kabisa katika kumuombea marehemu wao. Ndugu zanguni, naomba niishie hapa. Nasema kwamba wa sallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.